Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya habari ambazo zimekuja hivi karibuni, ni kuhusiana na listi, statistics pamoja na charts ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo wasanii walivyoperform huko mitandaoni. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba daily tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana the way ambavyo hawa wasanii wanavyofanya, hususan kwa mwezi uliopita tulikuletea takwimu ya jinsi ambavyo wasanii hawa walivyofanya pamoja na nyimbo ambazo zilivyokuwa zina trend huko mitandaoni. Tuliangalia kwa kila wiki huwaga tunakuleteaga listi ya ngoma ambazo zinafanya vizuri, ngoma ambazo zina trend, ngoma ambazo zinakimbiza kwa streams na views YouTube pamoja na streams katika platform tofauti tofauti, yani streaming platform kama vile Audiomack, Boomplay na stream nyingine kibao. Sasa hii hapa bwana ni kuhusiana na listi ya YouTube views, wasanii ambao wamepata views wengi zaidi kwa mwezi uliopita, ikiwa ndo tumeanza mwezi huu sasa, tumeumaliza na kuufunga mwezi uliopita alhamdulillah. Sasa kwa mwezi huu hapa tumekuletea listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri huko YouTube, na listi yenyewe bwana, kwa jinsi ambavyo countdown inavyoonekana bwana, ni kwamba kama kawaida hakuna kitu ambacho ni kipya sana, lakini almost tunaweza kusema kwamba mambo ni kama yale yale tu ambao ni kila siku hali ilivyokuwa ni hivi hivi. Ni wasanii ambao tunawafahamu kwamba huwaga wanafanya vizuri bwana. Kwa upande wa wasanii ambao wametazamwa zaidi YouTube kwa mwezi uliopita, mwezi June, tukianzia top 10 na top 10 bwana, nakuletea countdown list kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Tunaanza hivyo ili uweze kupata utamu zaidi kuanzia namba 10 mpaka namba 1. So namba 10 ni Phina. Huyo ndo namba 10. Phina bwana ni bidada huyo. Huyu bidada bwana alianzia Bongo Star Search and then akaja akaanza kutoa ngoma na Baddest zikaenda, akaja akatoa Sisi ni Wale ndio ikaja ikawa hit song zaidi. Akaja akatoa tena ngoma nyingine ambayo nadhani mashabiki wenyewe mnaelewa Phina au Sarafina ni msanii wa aina gani. So Phina bwana amekamata namba 10 kwa mwezi Juni, amepata views milioni 4 na laki 5. Milioni 4 na laki 5. Hitmaker wa Sisi ni Wale amepata views milioni 4 na laki 5. Kuna nyimbo nyingine inaitwa Nipo Nyonyo Nipo Titi. Nimejaa tele. Ile pia ni moja kati ya ngoma ambazo Phina amezitoa ikahit sana. So tokea kipindi hicho mpaka leo hii amekuwa ni moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri, na hususan kwa mwezi Juni amefanya vizuri zaidi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba katika list ya top 10 hapa Tanzania huaga anaingiaga mwanamke mmoja tu ambaye ni Zuchu, wengine wote wanakuaga nje ya top 10. Lakini this month Phina amekamata namba 10. Obviously Zuchu atakuwepo humu ndani, lakini Phina amekamata namba 10 ambapo ameongeza kidogo list ya wasanii wa kike ambao wameingia katika top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwezi June. So Phina amekamata namba 10 mzee, pongezi sana kwake, shout out kwa Sarafina. Lakini namba 9 ni Marioo. Marioo ni msanii ambaye tumeshamzoea kwenye top 10. Of course kwa mwezi Juni pia ameingia katika top 10 akiwa ni msanii wa 9 akiwa na views milioni 4 na laki 8. Umeona, milioni 4 na laki 8. Huyo ni Marioo. Jux pia ameingia humu ndani. Jux ametoa hit nyingi sana za mapenzi, ametoa hit nyingi sana za mapiano kwa miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo kwa mwezi Juni pia amepata views milioni 6 na laki 6 na amekamata namba 8. Huyo ni Juma Jux. Namba 7 ni Ali Kiba, yeye ameingia kwenye listi na yeye pia amepata views milioni 6.7. Huyo ni King Kiba, japokuwa amekuwa very busy kwa sababu amezindua media na media yake ndio sasa hivi inaanza ku take off the ground, inaanza kuwafanya vizuri. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa very busy, lakini pia vile vile amejitahidi ku maintain pamoja na ubizi ambao yuko nao, lakini pia ameachia kazi na kazi imeenda, na kwa mwezi Juni bwana amepata views milioni 6.7, yani milioni 6 na laki 7, na amekamata nafasi ya 7 kwa wasanii ambao wamepata views wengi zaidi YouTube kwa mwezi huo. Namba 6 ni Jay Melody. Jay Melody of course alitoa album na ni moja kati ya wasanii ambao ni kipenzi cha wadada. Wadada wengi sana wanasikiliza nyimbo za huyu jamaa. Kwa hiyo yeye swala la kuvuta views na streams ni kitu cha kawaida sana kwake, kutokana na kwamba na mashabiki wengi sana wa kike ambao tunajua wadada hawana pilika pilika nyingi sana kama wavulana. Kwa hiyo muda mwingi wadada wanao kustream na kutazama videos, which is a good thing. Kwa hiyo Jay Melody amekamata soko kwa upande huo, na hapa ana jumla ya views milioni 8 na laki 4 kwa mwezi June, amekamata namba 6. Namba 5 ni Harmonize. Harmonize yeye pamoja na album aliyotoa amekamata namba 5, ameshuka sana kiukweli, na ana jumla ya views milioni 11 kamili.
Alafu namba 4 ni Mbosso. Mbosso yeye bwana ametoa nyimbo kadhaa, Fukuza Kunguru na nyimbo nyingine kadhaa hapo hivi karibuni. Kwa hiyo kwa mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi mzuri sana kwa Mbosso. Mbosso amekamata namba 4 akiwa na views milioni 11.6. Namba 3 si mwingine bali ni Zuchu. Zuchu yeye bwana amekamata namba 3. Huyu ni mwanadada ambaye tumeshamzoea kuwepo humu na anafanya vizuri kutokana na fan base yake bwana ni kubwa mno. Kwa hiyo Zuchu bwana amekamata namba 3 akiwa na views milioni 13.7. Umeona eh? Huyo ni Zuchu. Namba 2 ni Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny bwana yeye pia sasa hivi tunajua kabisa kwamba anajitegemea, lakini pia amejitahidi sana ku maintain japokuwa amejitoa WCB na yuko peace na kila mtu. Kwa mwezi uliopita hii ndo namba yake, huaga jamaa anakamataga hii namba mara nyingi. Kwa hiyo yuko hapo hapo namba 2 akiwa na views milioni 23.1, yani milioni 23 na laki moja. Lakini namba 1 si mwingine bali ni Diamond Platnumz Chibudi Chibudei. Yeye bwana Diamond Simba la mama Simba Dangote amekimbiza namba 1 akiwa na views milioni 33.7. Kwa hiyo huyo ndo msanii ambaye ametazamwa zaidi YouTube kwa mwezi Juni. Lakini tukija kwenye upande wa hip hop, huku bwana hawa jamaa huaga wapatagi views wengi kwa sababu unaelewa kabisa kwamba mziki wenyewe huu sio mziki ambao watu wengi sana wanaufeel hapa Tanzania, lakini still pia tupo nao hapa, tunakuletea countdown list ya wasanii ambao wamefanya vizuri na kupata views wengi zaidi kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Namba 10 ni Professor J akiwa na views 342,000. Namba 9 ni Mwana FA akiwa na views milioni akiwa, okay, huku milioni ni chache. Wenye views milioni ni wachache kuanzia namba 5 na kuendelea. Huku chini wote wana views laki kadhaa. Tofauti na kule mtu wa 10 ana views milioni 4. Umeona, lakini huku mtu wa kwanza ana views milioni 2. So unaelewa kabisa kwamba game ya hip hop hapa Bongo bado haiko very strong. So namba 9 ni Mwana FA akiwa na views 436,000. Namba 8 ni G Nako Warawara akiwa na views 475,000. Namba 7 ni Nay wa Mitego akiwa na views 512,000. Namba 6 ni Young Lunya akiwa na views 848,000. Namba 5 hapa ndio kuna Kontawa. Kontawa yeye ana views milioni 1.1. Huyu tunafahamu kabisa kwamba Kontawa alifanya kazi na Harmonize hivi karibuni, kwa hiyo imesaidia sana kupush, amesogea sana na amepata views milioni 1,100,000 kwa mwezi uliopita. Kwa hiyo yeye amekamata namba 5. Namba 4 ni AY Master. AY bwana ametoa hit song na Mario remix ya Yule, moja kati ya ngoma kali sana. Amepata views milioni 1,300,000. Huyo ni AY. Namba 3 ni Roma Mkatoliki na albamu yake ya Nipeni Maua Yangu, jamaa amepata views milioni 1,400,000. Namba 2 ni Billnass. Billnass na nyimbo yake ile ya Mabosi imefanya vizuri sana, nadhani imepush kufika level za juu sana huku katika hii chart, ana views milioni 2.4. Na namba 1 the best of all time, huyu hapa bwana si mwingine bali ni Darasa akiwa na views milioni 2,500,000, yani milioni 2.5. So hiyo ndo listi ya upande wa views kwa upande wa Bongo Flava na hip hop hapa Tanzania kwa mwezi June. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.